Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ndugu mpenzi mtazamaji, tunakutana kwa mara nyingine katika sehemu yetu ya nne ya tafsiri za ndoto zinazohusisha wafu. Tukianza na ndoto yetu ya kwanza siku ya leo, man raa kaannahu yatba'u mayyita wa yaqfu atharahu fi dukhulihi wa khurujihi, yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto kana kwamba yuwamfata maiti, yuwamfata mtu alokufa, na akifuatilia athari zake kuingia kwake mahala na kutoka kwake mahala. Yani akiingia mahala anaingia naye, akitoka anatoka naye. Fa innahu yaqtadi bi af'alihi min as-salahi wal fasad, hakika ndoto hiyo inabashiri kwamba atakuja kufata matendo yake, atafanya matendo kama yake, miongoni mwa matendo mema au matendo maovu. Yani kama marehemu alikuwa ni mlevi na wewe umeota hivyo, huenda na wewe pia ukawa ni mlevi. Kama alikuwa ni mzinifu marhum, na wewe umelala umeota, unamfuata, anaingia mahala na wewe waingia, anatoka na wewe unatoka, basi utakuja kuwa mzinifu kama yeye. Lakini kama alikuwa ni mcha Mungu, basi nawe pia unaweza ukaja ukawa mcha Mungu kama yeye. Kama alikuwa ni mtoaji sana wa sadaka, pia nawe unaweza ukatoa sana sadaka. Kwa hiyo inatokana na inategemea na marehemu uliyemuota ni mwema mwovu. Wa man raa mayitan fi masjidi dalla ala amni min al'adhabi lianna almasjida amnun, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto anajiotea kuwa yeye yuko msikitini, basi jua kwamba ndoto hii inabashiri yuko katika hali ya kuaminika kutokana na adhabu. Kwa nini? Kwa sababu msikiti ni mahala pa amani, yaani msikitini ni mahala pa amani. Kwa hiyo wewe ukilala ukaota ukamuota maiti yuko msikitini, basi jua kwamba maiti yule amesalimika kutokana na adhabu, kwa sababu msikiti ni mahala pa amani. Hii ni ndoto ya pili siku yetu hii ya leo. Lakini tuitazame ndoto ya tatu. Man raa kaanna mayitan nadahu min haithu la yarahu, yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akimuota maiti yuwamuita, lakini hamuoni, yeye anasikia sauti tu. Yani umelala ukaota unaitwa na maiti, humuoni, unasikia sauti. Faajaba, kisha yeye akamuitika. Wa kharaja ma'ahu, na akatoka pamoja naye. Bihaithu la yaqdiru an yamtani'a minhu, kwa namna ambavyo hakuweza kujizuia kunako kumfuata, akamfuata kule aliko. Fa innahu yamutu fi mithli maradhi dhalika almayyit alladhi nadahu, hakika ndoto hii inabashiri wewe uliyeitwa na maiti utakufa mfano wa maradhi yaliyomuua huyo maiti aliyekuita. Au fi mithli sababi mautihi, au kifo chako kitatokana na sababu ya kifo chake yeye. Min hadimi, kama aliangukiwa ukuta na wewe utaangukiwa ukuta. Au gharqin, au kama alighiriki kwenye maji, basi na wewe utaghiriki katika maji. Au fajaa, au kama kifo chake kilikuwa ni cha ghafla, na wewe utakuja kufa ghafla. Wa man raa annahu tabaa mayita, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akaota yuwamfuata maiti, fadakhala ma'ahu daran majhula, akaingia pamoja naye kwenye nyumba isiyojulikana. Thumma lam yakhruju minha, kisha akawa hakutoka kwenye hiyo nyumba, yani mpaka ndoto inamalizika hakuota kana kwamba ametoka kwenye ile nyumba. Fa innahu yamutu, hakika ndoto hii inabashiri kwamba mtu huyo atakufa.
Kuingia na mtu aliyokufa kwenye nyumba isiyojulikana kwenye ndoto sio ndoto nzuri, ni dalili inayoonyesha kwamba kifo chako kimekaribia. Lakini ieleweke kwamba kuna baadhi ya vifo vinasababishwa kwa sababu famina sihiri ma yusabbibu almaut, miongoni mwa uchawi upo uchawi ukifanywa unaweza ukasababisha kifo. Wa minashayatini ma yusabbibu alqatl, lakini kuna baadhi ya mashaitani pia wanaweza kusababisha vifo. Sasa ndoto kama hizi unapoota usiridhike ukakaa hivi hivi. Mara nyingi ushauri ambao nimekuwa nikiutoa, jitahidi sana wewe mwenyewe kufanya zile dua za dafaul bala, za kuondosha mabala. Huwezi basi mfuate mjuzi yoyote, alimradi awe mkweli awe ni mcha Mungu, akufanyie dua za dafaul bala. Haiwezekani basi sisi tunafanya kazi hiyo, uwe ndani ya jiji letu hili la Mwanza, nje ya jiji la Mwanza, lakini hata uwe nje ya nchi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mahala popote na ajibia maombi ya watu wote. Tunaendelea. Waman raa kaanna almayita yaqulu lahu, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto akaota kama vile maiti yuwamwambia anta satamutu waktu kadha au kadha, yani anaambiwa na maiti, wewe utakufa wakati fulani au wakati kadhaa. Fakauluhu haqu, basi kauli yake huyo maiti ni ya ukweli. Yani wewe umelala, pengine imekujia sura babako unamuota, kisha anakwambia wewe utakufa siku fulani. Ukishtuka kutoka usingizini, jua kwamba ndoto hiyo ni ya kweli. Kwa nini? Kwa sababu hum fi daril haqi wa nahnu fi daril batil, wao waliotangulia mbele ya haki wako katika nyumba ya haki, na sisi tulioko huku duniani tuko kwenye nyumba ya batili. Sisi ndio tunaosema urongo, lakini wao hawasemi uongo. Na kama inavyojulikana, roho za wale waliokufa na roho za wale walio hai huwa zinakutana kwenye ndoto na zikaambizana mambo na mambo hutokea kweli. Kwa hiyo mtu alokufa akikwambia wewe siku fulani utakufa, kweli yatakufika yale aliyokuambia, kwa sababu yeye hasemi urongo. Waman raa kaannahu tabaa mayitan, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto kama vile anamfuata maiti, amemfuata maiti. Walam yadkhul ma'ahu daran, lakini akawa hakuingia pamoja naye kwenye nyumba. Yule maiti akaingia kwenye nyumba peke yake, yule aliye hai sasa alokuwa akimfuata kwenye ndoto akawa hakuingia naye kwenye ile nyumba. Au yawezekana dakhala ma'ahu, aliingia pamoja naye, thumma kharaja, kisha yeye akatoka akamwacha maiti ndani ya nyumba. Fa innahu yushrifu ala almaut, ndoto hii inabashiri we muotaji utaingia kwenye mambo ambayo yanaweza kukupelekea kufa wewe. Thumma yanju minhu, kisha Mwenyezi Mungu atakuokoa. Kama ni ugonjwa unaweza ukaugua sana mpaka watu wakawa wanakuhesabia huenda huyu bwana ni wa leo au wa kesho, lakini baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuokoa. Au kama ni ajali, unaweza ukapata ajali mbaya sana kiasi kwamba mtu akija akatazama gari uliopata nayo ajali anasema hivi kumetoka hai huyu mtu? Mwambie yeye alikuwepo katoka hai. Ndivyo ilivyo. Kuota unaingia, kuota unamfuata maiti, yeye anaingia kwenye nyumba fulani alafu wewe ukawa hukuingia. Au yawezekana uliingia pamoja naye kisha wewe ukatoka ukamwacha mle. Ni kwamba utapata balaa kubwa ambayo hiyo balaa kidogo tu ichukue maisha yako, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuokoa kutokana na hilo. Sasa ndoto kama hizi ukipata, jitahidi sana kufanya dua za dafuul bala, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondoshee mabalaa. Kazi mfano wa hii kuombea watu dua za dafuul bala inafanywa na taasisi yetu Abujada Islamic Foundation. Almuhimu, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba zilizoko katika screen. Uwe unaishi ndani ya nchi ya Tanzania, hata nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunawasaidia na walillahi alhamdu, wanajikwamua kutoka kwenye mashakili kama haya. Waman raa kaanna almayit a'tahu shay'an min mahbubi dunya, na yoyote atakayelala kisha ikamwijia ndoto kama vile amepewa kitu miongoni mwa vitu vinavyopendezwa sana, vinavyopendwa sana duniani. Maiti kakupa kitu miongoni mwa vile vitu vinavyopendwa sana hapa duniani, kakupa pesa labda. Fahuwa khairan yanaluhu min haythu la yarju, basi ndoto hiyo inabashiri huyu muotaji atapata kheri kwa namna ambavyo yeye alikuwa hatarajii. Kwa hiyo ni ndoto nzuri sana. Wengi wanaota ndoto kama hizi na zinazofanana na hizi, lakini wallahi kumekuwa na shida kuyafikia mafanikio hayo. Kwa nini kumekuwa na shida na ndoto inabashiri mambo mazuri? Kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiria au awaridhu shaitania. Kuna vipingamizi vya kichawi na vipingamizi vya kishaitani au husuda za watu au vijicho vya watu vinaweza kukaa katikati yako wewe na yale mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto, kukuzuia usifike katika mafanikio hayo. Vipingamizi kama hivi vinaondoshwa kwa dua za dafuul bala. Unaweza ukawasiliana na sisi tukakufanyia hilo. Lakini pia unaweza ukalala ukamuota maiti amekupa kanzu mpya au amekupa nguo safi, fa innahu yanalu maishatan mithla maishati ayami hayatihi. Wewe uliyepewa kanzu mpya au nguo safi na maiti, utapata maisha mfano wa maisha aliyokuwa nayo yule maiti katika kipindi cha uhai wake. Ndugu msikilizaji, ndoto kama hizi ni nyingi sana, na kila ndoto inayohusisha wafu huwa inawekwa kwenye mizani na kupewa tafsiri. Almuhimu, usiwe mtu wa kudharau ndoto. Jitahidi sana, ndoto yoyote unayoiota, nenda kwa mtu aliyojaliwa maarifa na Allah, kwa mtu ambaye ni mcha Mungu, unahisi hana husda, akupe tafsiri ya ndoto. Lakini baada ya hapo akushauri, kama ni ndoto yenye kubashiri kheri, akufanyie dua ili uweze kuzifikia hizo kheri. Lakini kama ni ndoto inabashiri shari, basi akuombee dua za dafuul bala ili Mwenyezi Mungu aweze kuondosha mabalaa uliyoyaona kupitia ndoto. Ni taasisi yako ya Abujada Islamic Foundation inayojishughulisha na masala ya tiba asilia, tiba mbadala, tiba za kisumna na visomo vya ruqya. Makao makuu ya taasisi hii ni jijini Mwanza, mjini katikati, mtaa wa Unguja, Unguja Street, kwenye majengo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, mkoa wa Mwanza. Ukifika katika majengo ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, uliza ofisi za Abujada Islamic Foundation, utaelekezwa. Kwa hiyo ukifika ofisini, taratibu zote utazikuta hapo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki kwa haya tunayojifunza na haya tunayoyashughulikia, kwani yeye ni waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.